Kwenye jambo hili tusiwe na masiara nalo, tukatekeleze maelekezo haya ili tuweze kuwakinga Watanzania walioko ndani ya mkoa wa Mbeya kwa malengo ya kutimiza majukumu ambayo ametupa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo lingine, ningependa wataalamu tuwe na hekima na busara kutekeleza jambo hili. Tusilione ni jambo ambalo ni business as usual, sio jambo sahihi kabisa. Twende tukatekeleze kwa moyo mmoja, kwa mapenzi mema ya kuwakinga watoto wetu ili wasiathirike na ugonjwa wa polio. Sasa malengo ya vijiji ya Watanzania ambao watoto waenda kuchanjwa ni 614,346 kimkoa, ambapo zaidi ya vijiji 764 tunakwenda kuvitembelea na kutoa chanjo hiyo.
Kutoka Chunya mpaka kuna baadhi ya maeneo kutoka tu Chunya pale ni karibia, tunaweza kuhesabu karibia kilomita 290 mpaka 300. Kwa hiyo hata ile kliniki ya kawaida tu ya kupeleka watoto kwenye kliniki za kawaida wengi wanakosa, hawaendi.
Watoto wote wanapata chanjo, lakini lengo ni kufikia watoto 614,346 kwa mkoa na 79, lakini wale ambao wako vijijini tuna watoto 425,665 na wale makundi maalum hatutawaacha, wako 63,042. Tutafikia vijiji 764, lakini tutakuwa na vituo vya afya vinavyoendelea kutoa huduma za chanjo 348, lakini tutakuwa na timu kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, timu zitakuwa 1041. Unaweza kuona mjini watakuwa na timu 189, vijijini wana timu 852.
Lengo kuu la hili zoezi kwanza ni kuhakikisha tunazuia ugonjwa wa polio nchini. Pili, kuongeza chanjo kwa watoto wetu walio chini ya umri wa miaka 8. Tatu, ni tumeingiliwa na kirusi cha polio aina ya pili katika nchi jirani ambazo zimetuzunguka.
Kwanza tulishakaa na wenzetu wa Malawi, tulifanya kikao nao cross border meeting, tukawekeana mkakati ni namna gani tunaweza kwenda kuendesha hili zoezi. Tayari tumeshafikia kwamba mtoto yoyote ambaye atatoka Malawi kuingia Tanzania, lakini pia anayetoka Tanzania anaenda Malawi, wenye umri huo tutamchanja.